Unataka rais wa aina gani? Afanye nini?
Vita ya maneno bado inaendelea kati ya katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis dhidi ya makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo anayefanya kazi yake hapa Zanzibar, namzungumzia ndugu Jussa. Na kubwa ni kutokana na issue ambayo Jussa amekuja nayo hivi sasa juu ya kusuasua kwa uwanja wa ndege kule Pemba, vile vile pia na barabara ya Tunguu Makunduchi. Akaeleza serikali imeshasaini mkataba kuanza kwa ujenzi huu, lakini hadi hii leo bado ujenzi haujaanza kutokana na kile ambacho yeye Jussa amedai kwamba kuna kampuni ilikuwa imedaiwa fedha. Sasa kwa kuwa imekataa kutoa pesa, basi kampuni hiyo inataka kuondoshwa katika mradi huo. Hamis Mbeto Hamis ameweza kutolea ufafanuzi jambo hilo na kumpa darasa ndugu Jussa juu ya kile ambacho kinachoendelea katika kusuasua mradi huo. Kwanza tujikumbushe yale ambayo ameyazungumza Jussa, alafu tumsikilize Comrade Mbeto.
Ya kutoka Fuoni mpaka Makunduchi na Kizimkazi unaambatana na mradi wa uwanja wa ndege wa Pemba na barabara ya Chake mkoani Pemba na barabara ya Fumba Kisauni. Mkopo wa nje kutoka mfuko unaitwa United Kingdom Export Finance UKEF. Mkopo wa euro, pesa iliyotumika Ulaya, euro milioni 457. Mradi umesainiwa, umefisidika kwa sababu kuna mkubwa kataka chake katika mradi huo, na masharti ya mkopo yalikuwa 70% ya ujenzi ule ufanywe na kampuni ambayo imesajiliwa Uingereza, na kuna kampuni inaitwa Parpov ni ya Brazil, lakini ina tawi lake Uingereza. Na kwa hapa ndani ikatakiwa kampuni ambayo ipewe angalau 30%, ikachukuliwa kampuni ya Meko. Lakini kwa sababu aliotaka ufisadi, rushwa, hakupata chake, kaufisidi, mradi umekwama mpaka leo.
Sasa kwa kweli wananchi mjue kwamba tuna viongozi wa kisiasa ambao upeo wao katika kulaumu, lakini sishangai. Ni kweli kwamba Zanzibar ilipata mkopo ama iliomba mkopo kupitia kuna taasisi moja kule Uingereza, na tukafanikiwa kupitia sovereignty Jamhuri ya Muungano kupata mkopo wa euro kama milioni 457. Zilikuwa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba, barabara ya Chake Mkoani, barabara ya Tunguu Makunduchi Kizimkazi, pamoja na Kisauni Fumba yenye kilomita 13. Kilichotokezea ni nini? Kwenye mkataba ule masharti ilitakiwa kampuni itakayojengwa iwe na John Ventures wa indigenous tunasema au natives, kampuni ya wazawa. Ikapita kampuni ya Meko. Lakini hivi jamani, tuzungumze ukweli, serikali hizi pesa imekopa wao na serikali italipa wao, wakati tayari kampuni ya Meko ambayo inataka iwe partner ya kutengeneza miradi hii na kampuni ya Wabrazil, tayari Meko anaisumbua serikali ya Zanzibar kwa barabara ya Chake Wete yenye kilomita kama 21, kilomita 22, zaidi ya bilioni 21 zimeshatolewa, lakini barabara ile inakwenda tangu Rais Mwinyi hajaingia madarakani mpaka kaingia madarakani, barabara ile haijamalizika, haijafanywa chochote, wananchi wanalalamika. Hivi leo kampuni hii imeshindwa kujenga barabara ile, unaenda kuipa tena ijenge barabara zaidi ya kilomita 47 kutoka Chake kwenda Mkoani na kutoka Tunguu kwenda zake wapi Kizimkazi Makunduchi. Hivi kweli serikali makini lazima itafute kampuni itakayokwenda spidi na itakayoleta matarajio haraka. Mipango ya serikali Kabla hatujaelekea kwenye uchaguzi 2025, hiyo barabara hizi zimekamilika. Mpaka leo wananchi wa Pemba wa kutoka Chake kwenda Wete wanalalamika, na kampuni hii haina vifaa, haina material. Hivi kweli serikali isiingilie kati? Serikali imefanya nini? Imesema jamani, sisi hatuna tatizo, tafuteni kampuni nyingine zipo, mshirikiane, mjenge ili mradi ukamilike kwa wakati. Hapo panakosa, pana mtu kutaka chake, lakini watu haelezei, kwa sababu sisi CCM kupitia serikali ya awamu ya 8 tuliwaahidi tukifika 2025 hizi barabara zitakuwa zimekamilika, lakini mwenendo wa partner wa ujengaji wa mradi huu unasuasua. Wenyewe wakaenda mahakamani wakashtakiana, nasikia wamezungumza nje, kesi ishamaliza, mradi unaanza. Hapa kuna kosa la